Kama kawa kuja kumsapoti Rose Ndauka, tuambie so far unazungumziaje EP yake na kuwepo hapa?
Kama Nikwambie kitu, wanawake wachache ambao wanajitahidi kufanya EP, hata mimi sijafanya EP. Kwa hiyo ni kitu kizuri, dada yetu Bongo Movie kaamua kuwa kwenye music Bongo Flava all that, tumsupport tu kama tulivyokuja, ndio tumsupport kama tulivyokuja.
Karibu wako na Rose Ndauka pengine ukoje?
Sina ukaribu naye sana kwa vile naye mwenyewe kaweuka kama Gigy Money.
Okay, umemgusia Gigy Money hapo, nadhani unaelewa kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kati ya Gigy Money actually na Official Nai. Wewe kama mtu ambaye una ukaribu mkubwa na Gigy Money na hata wote hao wawili ni washikaji au vipi bwana? Na ni kitu gani ambacho kwa upande wako wewe na
Kumbe ni washikaji. Sijai kujua kama ni washikaji Gigy Money na Nai.
wewe na Gigy Money,
Mimi na Gigy Money au mimi na Nai?
wewe na Gigy Money.
Sisi ni marafiki tu ambao tuna hang hang dai, yani ma hang hang tu. Mike sawa sawa, jamani mtaniua.
Okay, so hiki ambacho kinaendelea sasa hivi unaweza kukizungumziaje?
Ni hatua nzuri ambayo ikaamua Rose Ndauka kama ameamua kuacha ameamua kuwa Bongo Flava, sijui sababu ni mama wa watoto watatu.
Nazungumzia ugomvi wa Gigy Money na Official Nai.
Ah, ugomvi.
Yeah.
Mimi ugomvi unanihusuni. Wanagomba na wao, wanachambana wao, wanasutana wao, mimi unanihusuni.
Labda hujajaribu hata kuwacheki kwa sababu wao ni public figure, kwa ajili ya kusuluhisha.
Lazima ni wacheke kwa ajili ya nini? Nisuluhishe? Watasuluhisha BASATA, watasuluhisha baba zao na mama zao na watu wao. Mimi nisuluhishe kitu gani? Jamani, au nisuluhishe nini? Niseme jamani, please please please, I'm sorry, I'm sorry for now. No, no, no. Sina muda kusuluhisha. Mbona hajanihusisha mimi? Mimi sipo. Wakichambana na watu ambao sio jinsia zetu, mimi nafanya nini? Sina.
Lakini wewe ni mtu wa karibu, labda ni nini ambacho kina
Mtu wa karibu mmeniona mimi na lini na Gigy Money au na Nai au na huo Twaribu lini mmeniona? Wewe kwa social media ndio leo ya kwanza nakuja kwa ndugu yangu Rose Ndauka. Lini mmeniona mimi najihusisha na watu? Au lini mmeona na beng nao? Lini mmeona beng nao? Nakuuliza wewe mtangazaji, lini na beng nao?
Okay, pengine labda ni kipi ambacho ungependa kuambia watu ambao
Niwaambie nini wakati sijui ugomvi wao umeanza lini? Kama wanagombea mabwana watajua wao. Kama nini na jamaa samani. Kama huyu ali left group na mtu mwingine wanahusishana, mimi nahusika nini? Mimi nimekuja zangu afu niangalie vizuri. Kwa mimi sina muda wa kumuongelea mtu. Mimi mwenyewe sijaongelea muda mrefu jamani. Nilikuwa naumwa, naumwa wangu kuna mtu alisema. Kwa mimi sijali, wao wapigane, wasutane, wafanye nini, sio shida zangu. Waitane popote, sio shida zangu. Mimi sijui ugomvi wao. Unanihusu ugomvi wao? Eh? Niambia labda Aliana Mwapumu ndasi.
Ama ulikuwa unaumwa nini?
Hujui kama nilivunjwa mguu.
Lini ilikuwaje? Hebu tuambie kidogo.
Ilikuwaje na kuhusiana na nini?
Au umesema ulikuwa unaumwa.
Nilikuwa naumwa jamani, kweli naumwa.
Sasa hivi hali yako ilipo
Tunaona nafadi kiatu kirefu. Angalia chini jamani.
Kwa hiyo pole sana, ulivunjika mguu.
Kwani jamani hamjui haya mnajizi madata jamani. Nilivunjika nikasema jamani, hata niwaachie dunia hiyo yao. Wakachambana na mtu sio jinsia yetu. Sasa nifanya nini? Wamechambana. Sema Instagram
changamoto?
ilinyanyuka. Ilienda viral kidogo. Au mnasemaje bwana? Ilichangamka. Tulikuwa tumepoa kidogo. Au unasemaje? Ilipoa, kwa hiyo imechangamka. Wacha aendelee kuchangamsha. Mimi sijui ugomvi wao na nini. Waendelee kuvisha pamba wavalishane, wakuvisha nini wavalishane, wakuonyeshana nani nani wavalishane, magari mazuri waonyeshane. Mimi bado sina gari. Nikiwa na gari nitawaambia. Vunja pai tantu sha.